Mi nikaenda Kamaki, si tulienda naye tukatafuta keja.
Eh,
Nikamwambia hata mimi nikisema ni move, Baha ni mwanaume.
eh, eh,
Unajua ile sasa unajianza kujiconsole kama Baha ni mwanaume na mimi ni mwanaume, siwezi follow mwanaume mwenzangu.
eh, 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 eh. Guys, my name is Irene Nekesa 31, Mama Yao, the best chief chef. Yeah, leo nimefurahi. Hii wiki nimefurahi sana sana sana. Na hamwezi jua nini kwa sababu nimefurahi. Acha nikuambie. Nasikia tu comments. Comments. Kwani umepata Baha kutoka Kayole? Kwani umetoka Akinyi watu mko na comments. Mnafikaanga chini mnafikiria tu. Mtu anafikiria tu comments yenye ananirushia hapo. Watu waliona Hila wakasema huyo ni Bahati. Na by the way anakaa Bahati. Na hiyo Hila ataacha mchezo kwa sababu penye ninakaa. So leo nataka kumkaribisha kitchen yangu Hila Malika mwenyewe akiwa Bahati Mudoko.
Ah.
Watu wote wanachanganyikiwa, wewe unachanganya watu. Na kichwa waliona tu venye ameka.
Eh, ni sura inanipenda. Sura nzuri inanipenda.
Sasa wewe utafanya Bahati ashikwe mahali ama utashikwa mahali wafikiri ni Bahati.
Eh, eh.
Na labda hauna kakitu.
Kakitu katoka tena, unaona kakitu.
Songa hapa, songa hapa. Imagine, akaona mwenyewe kabisa.
Nini jaribu.
Mwenyewe kabisa kabisa.
Sasa ne.
Hata unafanya mpaka na shout tu hizi kamera, hizi nini sina, hizi speaker zinaongea.
Oh, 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 mm.
But ila si watakushikia mahali waseme toa kakitu.
Ah, ni God. Ni mambo ya Mungu.
Ni God. So leo ndani ya kitchen ya mama yao the best chief chef tuko na Hila Malika. Huyu ni yani wa Vihi.
Wabihi. Mm.
Yani mtu mwenye analimanga date. Mtu kama hajui kulima date aende kwa video ya Diana Bahati, asearch Irene Nekesa 31.
Mm. Ajui.
Unajua stima ilikuwa imepotea, so imefika.
Sasa
Ndio maana nafurahi.
kabisa. Mm.
Hey, imagine.
Quality, si ndio?
Wacha nikwambie quality ni nini, lazima tuifanye.
Kabisa.
So guys, leo nimekaribisha kitchen yangu ikiwa siku ya kwanza kukaribisha mgeni na sitakaribisha mtu mwingine akiwa ni Hila.
Lisha.
So uko na favor ya God.
Nashukuru.
By the way, nikwambie Hila uko na favor ya God.
Favor ya God kila kitu. Ni ukweli eh.
Hii ni mara ya kwanza kukaribisha mtu kitchen yangu.
Ah. Mm.
Sijai karibisha mtu mwingine except Josephine. But Josephine hata bado chapika na yeye by the way.
Humble. Ah. Mm.
Ni wewe wa kwanza. So sema ni God.
Ni God nimesema ni grace ya God na ni favor ya God.
Sema grace ya God.
Unaelewa?
Hila, wacha nikwambie kama huja subscribe kwa my YouTube channel, video inaenda kuwa tu moto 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 daily.
Alafu ni love. Subscribe.
So kama huja subscribe unakosa mautamu.
Mm.
So leo tuko kitchen, tunataka tupike tu ugali at least.
Wacha nikukumbushe kitu moja.
Ehe.
Subscribe. Juu ni mara ya kwanza kuingia kwa kitchen. Unaona the first person.
By the way, yes.
Unaona tangu hamia hapa kuingia kwa hii kitchen. Eh?
Tangu nihamie kwa supermarket yangu, kwa mansion.
Nakwambia.
Unaona venye kwa mansion kubwa?
Yaani
Umeitembea kila kona, umeingia kwa washroom,
nimepotea kila mahali. Yaani nakwambia hadi mkono.
umeingia kwa bedroom,
Ai, kila yaani ni ai.
wardrobe ni mingi. Umeingia kwa shuraka kweli?
Ai bado. Eh?
Umeingia kitchen kweli?
Sasa si ndio nimeingia sasa nimekaribishwa.
Alafu tuko na serving. Yaani wanaona chakula ikiiva unafanyanga tu hivi.
Eh. Eh. Yaani wewe ni uko hapa umepea mgeni.
So guys, aki tunafurahia tu sana. Kama huja subscribe, make sure ume subscribe.
Kabisa.
Leo tunapika ugali na nataka tu tupike na Hila juu ni the first time, na pia akiwa ni maidia wangu. Si maidia kwa ubaya.
Ajifunze. Mm.
Hila tulikuwa tunapika na yeye hapo kwa Mbosire, na so leo tumesema tupike kitchen yetu ya mama yao Irene Nekesa 31. Guys, so tunaweka hapa nyama. Nataka umarinate nyama. Sio kama unakumbuka tu nilikuwa nimekufunza kupika.
Kitu tu nakumbuka ni kunawa mikono kwanza, ingine utaniambia.
Hebu osha mkono, ndio hiyo sabuni hapo nyuma uchukue.
Mm. Nakwambia kitu ya kwanza tu najua ni kunawa ni mkono kwanza.
Sawa, osha mikono. Unajua lazima kitchen tukiwa ni usafi, tuoshe mkono.
Lazima tukue usafi.
Hadi leo unajua Hila amenifurahisha mpaka leo nimesahau apron. But hii ni video ya Hila. Hii ni video ya Hila, wacha niwaambie tu iko tuna furaha, watu wamecheka.
La si
Hiyo ingine video watu walifurahia sana.
like okay, na nisaidie.
Acha nikwambie, mtu ananiambia tu unakaa Bahati.
Nisaidie kale.
Kwa kitambaa, ndio hiyo kitambaa iko hapo. Unaenda tu hapo kwa sitting room kuchukua kitambaa.
Nikwambia hapa hivi nachukua kitambaa hivi kidogo na wote.
Kidogo ukisema tu sasa unaruka chwa unaingia kwa bed kulala.
Kwa bed kulala. Mm.
Nakwambia hii nyumba ni noma sana.
Ama ulichukua hii nyumba juu ya uoga. Yaani ukikula washroom umelala.
Sasa wacha nikwambie Hila, kitu yenye iko tu perfect kwa hii nyumba yangu, na hata sitaki nihame saa hizi.
Eh?
Hata si kuhama. Nikitoka hapa nitakuwa naingia kwa mansion yangu. Sema amen.
I know. Amen.
So Kitu yesi inafanyanga nisiende mahali kwa sababu nikifungua mlango hivi niingie, naona kila kitu iko set.
Kabisa.
Nguo venye nimekunja siko vile, kitanda venye niliacha, alafu vyombo, hakuna mwizi kuingia. Tu nitajua tu mtu ameniibia.
Amemess ukweli.
Hata mtu akiwa kwa nyumba nimemwacha, nimeenda kwa duka, nikifanya tu hivi macho, kila kitu iko sawa.
Najua eh? Kweli. Eh?
So guys, bila kupoteza time, leo tunapika na Hira Malika. Tunapika ka beef stew and ka nini? Yes.
Ni baby boy.
Baby boy.
Oh.
So tuna marinate. Sijui kama unakumbuka, shika hii marination. Alafu
Sasa okay, unajua mimi nimekaa shago sana.
So Hira, na by the way, watu tuambie kwenye ulikuwa unakaa hii miaka yote, hii miaka 5 tuliachana.
Kitu imagine ushago.
Ushago. Hira, ulirudi ushago kwa nini?
Wacha tukiongea.
Nataka kukurudisha town.
Sasa
Nataka kukurudisha town. Mtown hapa tucheze kama wewe.
Unajua kitu cha kwanza tu mimi nataka tukirudi tao, watu wanaendelea kusubscribe. Ukifika 100K niko nimerudi huko full.
Ukweli by the way.
Unaelewa?
Sawa sawa Hira.
Hiyo silver lazima tu.
Lazima tushike na wewe.
In less than one week.
So
Hata kwanza tujaze tu leo.
tulikuwa na siri. Aki guys.
Tujaze tu kwa hii video.
Guys, mnaona? Hira ndio huyo amesema.
Kwa hiyo yani tuwapikie alafu tukose kujaza.
Tupike, tumewapikia, tumewapea recipe, tunawapikia ugali, tunawapikia sukuma.
Tujaze guys, look. 100.
Imagine, na nyinyi mtufikie tupate hiyo silver. Ni Hira amesema hii wiki tuingie.
100 tu aki.
Tuingie tu hii wiki please. Sisi hatuna uwezo but nyinyi mnatakuwa na uwezo wa kutufikisha.
Nyinyi ndio mko na uwezo. You have everything. Yeah, true.
Yeah, so ni kufinya tu wako ka subscribe alafu afinye ka bell. Pia tukipremiere ndio mtu asikose mautamu.
Bas. Kila kitu ya hiyo notification inawafikia.
So ni kumarinate nyama yetu. Hapa tunawafunza pia, tunawapea mastori moto moto, alafu pia tunawafunza kupika mautamu kama kawaida.
Alafu wakiendelea continue kusubscribe, niko na ile story yangu ile mpya, unajua sijawafungulia.
Tumeshapika nyama mara mingi. Yes. So hapana.
Sasa ni mwage yote.
Hira, hapa tunafunza watu kwa ustaarabu.
Unajua
So tunaweka like aka kakifuniko, unaweza pima nayo, juu mimi sipimangi nayo.
Oh, hii ndio ya kupima. Okay.
Weka tu. Hii ni dark soy sauce, weka tu, nikwambie.
Ngapi? Dark soy sauce.
Nyunyizia ndani kadogo tu.
Niongeze.
Kametosha. Hiyo ni mingi.
Kametosha. Aha.
Alafu unaweka na ka salt.
Sorry.
Ka salt kidogo tu. So salt kama hii tu unaiweka.
Aha.
So umeshaosha mikono yako ama tunaweza tumia hata mwiko.
Ah, tuoshe, tutumie mwiko.
Ndio hii unaikoroga nayo.
Ah.
So ukiendelea kukoroga, mimi nafanya nini?
Nafanya.
Natengeneza vitunguu hapa. Tuko na kitunguu.
Okay, sasa vile nikiweka hivi chumvi na nikiweka hiyo soy sauce inasaidia.
Yes, inasaidia hii nyama inakuwa ni hii recipe inakuanga easiest kupika nyama ama inakuanga recipe tena inakuanga nyama tamu sana.
Aha.
Hiyo dark soy sauce pia inafanya nyama inakuwa sweet.
Yeah.
So tukishatoa hapa tutaikaanga tu.
Okay. Okay. Hakuna ile ya ku si kama ile
Si ati kuchemsha, na nyama itakuwa tamu, alafu hiyo salt na dark soy sauce itaingia ndani inakuwa sweet kabisa.
unajua mimi nini? Mimi nikitumwa nyama nyumbani, weka maji 5 liter, funika, enda tembea.
Sasa shida upate uliweka kuni na ikakuja ikazima moto.
Yeah.
Sasa hiyo umerudi saa 1, mama ako karibu kurudi.
Bas.
Oh my goodness, itakuramba.
Eh.
Ama upate moto yenye uliweka umeweka maji kidogo.
Imeungua. Sasa unaona narudi tao very soon.
Guys, tunaendelea kupika chakula yetu kama kawaida kwa Irene Nekesa31. Tunawafunza pia recipe, alafu tunawaletea mautamu ya story. Tutakuwa tunawaletea kila wiki. Hira, lazima ukuwe unapea watu weekly hii.
Wait.
Yaani wacha nikwambie venye watu wanakupenda.
Nakwambia nilikuwa nimeenda mitini kuchambua. Sasa vile nimerudi hivi. Ai ai. Wewe ngoja wafika 100,000 subscribers.
Itakuwa moto. Yes.
Utaona ni nini tutafanya.
Nitasurprise.
Unaona nini? Hey, siku hizi.
Hiyo ni kitunguu. Wacha niweke kwa macho tu sasa hatutapumua huku. Sasa niweke maji itoe hiyo ukali.
Lakini mimi nalia juu nimekuona.
Ati
It has been long.
long time.
Nimedanganyia kitunguu. Ni machozi yako.
Thank you.
Eh?
So guys, tunaendelea kutengeneza tu hapa recipe yetu ya kawaida. Tuko na tomato ya kukaanga stew. Leo sitaki kuwafunza kupika, lakini nataka kuwapea kupika bado na bado tuko na ka story.
Ka story tu yetu.
So Hira, hebu niambie sasa story inaendelea aje huko?
Sasa wacha nikwambie. Mi unajua imekuwa muda mrefu, imekuwa while tu tangu tukutane. So kwanza hii imetosha, iko sawa? Iko naye?
Iko sawa. Bado unakoroka?
Sijaambiwa ni stop.
Sure.
Tumeshamalizana nayo. So
Mimi hata ningeambiwa tu niendelee hadi kesho ni
Tunataka sasa tukaange cabbage kwanza. Sasa wacha tukate kitunguu.
Sukuma mama cabbage ni sukuma.
Na sukuma, sorry. Haya. Mimi napenda
So mi nikitoka vile nilitoka kwa Baha. Kwanza ilikuwa hivi, ilikuwa to move nitoke sa Banana tukuje Kamakis.
Uhamie huku pia.
Si nikatumwa nikakuja nitafute hao. Mi kuja kutafuta hao, sasa issue ilikuwa ni nitatoka aje huko na niko na watoi.
Na uko na watoto.
Yeah, unaelewa? Hizi tuna grate separate.
Hiyo grate, alafu mimi nikatekate hapo.
Na gani na hizi? Na hii. Okay. So nikakuja nikafikiria, it was on Sunday, nakumbuka bali niambianga niaje, itabidi nitafute keja tunahamia Tuhamie kwa hiyo new house.
Tunahama.
Mimi nikafikiria okay, tuna move. Mi shule unajua sasa saa hii CBC ni tofauti, si kama kitambo ulikuwa unatoa mtoto kama punda huko unabeba kama mzigo unapeleka hii shule nyingine. Unaelewa?
Saa hizi ni unaenda na sheria mkononi.
Sheria sijui nini, NEMIS, what transfer, hizo vitu tu mob.
Inatumika pesa mingi actually.
Ana plus girlfriend alikuwa na yeye alikuwa anafanya job work. Unaelewa? So tena siwezi amka asubuhi nikwambia Irene, tunatoka leo mimi na shift juu ya job yangu. Unaelewa?
Imagine ni ngumu.
Lazima pia mimi nakwanga ule mtu na understand. Lazima pia umuelewe, si ndio? Kila mtu ako na right yake kwa life. Yeah. So mi nikaenda Kamakis, tulienda naye tukatafuta keja. Nikamwambia hata mimi nikisema ni move, Baha ni mwanaume. Unajua ile sasa unajianza kujiconsole kama Baha ni mwanaume na mimi ni mwanaume, siwezi follow mwanaume mwenzangu. Maybe time yangu ya kukaa ama time yangu kaa nayo na mimi nataka kuna God amesema hivi.
Itafika. Imefika, imeisha.
So mimi nikaenda nikabakianga Banana for some 2 days.
Kwa nyumba.
Kwa nyumba. Kufika hivyo ikafika time nikagonjeka. Nikagonjeka nikaambia mama, juu iki ya huku niko nayo, I have to go home.
Yes.
Unaona? Na siwezi kaa huko hivi na si job siwezi, sijajua job nitaenda wapi na Kamaki saa hii siendi. Unaelewa? So kutafuta kazi ingine.
Kingine.
Nikaenda home. So vile niligonjeka hata sikuwa na, hata nakumbuka kuna time ulinicall sikuwa nashika simu, ilibaki mama akakutext akakwambia mzee hayuko poa. So mi kwenda kitu kingine gani?
Tumeshamaliza.
Okay.
So tunataka tu tuwekelee hii nini alafu tuendelee hii nini sukuma.
So mi kwenda home. Yeah, sukuma. So nikagonjeka nikakuwa ile serious. Nikaenda home nikaambia mama, mazee mi siko poa. Nikaacha watu hii Nairobi kwanza hiyo time.
Ukaenda home.
Nikaenda home. So kwenda home nikakaa kidogo, nikaambia mama, in case kama Bahati wataitisha key utapeana. So ikakuwa hivyo, akapeana key. So mimi naye nikafeel like hapana. Ni vile nilienda home nice, nimemaliza muda mrefu. Nikaambia mama, sasa hapa vile kuko nataka kutafuta job ingine. So unajua nilikuwa nimetoka Jojax na nilikuwa nakwambia mara ukitoka mahali usichome.
Yes.
Nikaambia wale wasee niaje. Kwanza Jackson akanipigia akaniambia kuna job. Nikamwambia bro, niko home na mimi ni mgonjwa. Unaelewa? Akaniambia sijali juu karibu mwezi naelekea kuisha. Mwezi inakaribia kuisha. Wacha tukuwekee hii nini nafasi, kama utakuwa umepona utarudi.
Utarudi.
So mi nikakaa home. Sasa vile mwezi ilisha nikajing'ang'ana. Though bills hospitali nini, madam amejikaza,
Ukatibiwa, ukashughulikiwa.
nikarudi naye. Kurudi naye nikakuja nikafanya job, nikarudi pale Jojakis.
Wakakupea kazi tena vizuri ukaendelea.
Jojakis wakanipea job, eh. Kunipea job kakaa Jojakis, acha nikusaidie mama. I'm here to assist you.
Thank you.
Mimi
Fundi wa mkono.
We ni main chef na mimi ni minor. Mimi ni assistant.
Assistant chef.
So unacheki mimi kutoka hapo nikakuja job Jojakis. Nikafanya job. Hata kuna time Josephine alikuja akanitembelea. Nikamwambia Josephine, mimi niko good. Na kama nyinyi mlienda hapo mlinini poa ili sasa so long as life lazima kila mtu hustle na lazima iendelee.
Sawa. Iendelee.
Mimi nikaendelea na unajua nilikuwa na watu wa bro wangu wawili. Unaelewa? Sasa unajua watu wa bro wangu hao watu wa bro ilikuwa ni tudem tuwili wako sahi 6 na wako 7 na 8 7 na 8, yeah.
Six years.
Waliwacha wakikuwa miaka kidogo, waliwacha kama wako na 4 na huyu mkubwa alikuwa na 4 na huyu mwingine alikuwa na 3. Juu bro alikuja akashikwa. Na alikuja akashikwa akaekwa ndani. So nikakuona wacha tu mimi niwachukue. So wakati nilitoka home nikakuja nikaingia Jojakis. Hiyo job siwezi kataa, ilinisaidia watoto wakasoma, walikuwa wanasoma Dhimbibu hapo Banana. Kuja kusoma nikafanya fanya job Jojakis. Sasa tena Penye nilirudi, shetani akaingia mtu wangu. Shida zikaanza
Fresh.
fresh. Nikakuwa involved kwa 3.2 million scandal. Yeah. 3.2 million scandal.
Scandal.
Hiyo kuambiwa. Unasikia?
Unauliza hii tu ufanye kwa benki.
Sifanyi kwa benki na hapo okay, mimi nilikuwa cleaner, unanielewa? Na kuna place kulikuwa na kuna mahali kulikuwa na warehouse za huyu jamaa. Walikuwa na kwa hizo nini zao, buildings zao, kulikuwa na place, kuna underground ilikuwa imewekwa warehouse. Kidogo wakuja wakasema, "Oh, mmeiba." So nikashindwa tumeiba nini?
Ache.
Spare parts za magari. Nikashindwa mimi hata spare part ya gari sijui. Naelewa? Na unajua so bro wangu alikuwa anafanyanga hapo. Mimi nikaona sitaki kuharibu ile mahali penye bro, unaelewa?
Hiyo relationship.
So let me ni sacrifice, nikamwambia hivyo ndio maamua. Okay. Oh.
Isonga hapa.
Okay, hivyo ndio wameamua. Kwanza unajua the first thing, mi boss hakuja kwenye approach. Akakimbia nini police station akaripoti. Sasa unajua sisi we are poor. You can't go there nini. Kidogo kwanza wali suspend wa jamaa wawili, mimi siko involved.
Lazima.
Wakasema hao ndio kama walikuwa involved. Mimi kidogo kuja kakaa kidogo nasikia naambiwa hapana, pia wewe you are involved. Explain mlipeleka wapi? Nikaambia msee 3.2 million hata ningekuwa nakaa hapa. Na nilikuwa nishaenda kitambo, ila kumbuka ilikuwa on at 27, karibu mwezi inaisha.
Ningekuwa nilienda kitambo.
So kwenda huko hivyo na nilikuwa nimefanya hapo 2 years. Nikasuspendiwa. Kwanza niliambiwa nilitoka tu hapo hivyo. Jamaa alituta kwa ofisi akaniambia sindikiza huyu jamaa nje ya gate. So unajua watu na nikamwambia ni sawa, it's okay.
Sasa wewe ukusindikisha ajazi.
Si sasa si hakuna job. So umeingia job tu kawaida.
Oh,
Kufika hiyo asubuhi nakwambia hakuna job.
Wakutoeke, utoke nje uende.
Kama si nikitaka job ni explain your 3.2 million zilienda.
Imeenda wapi?
Nikamwambia kama mimi mlikuwa mmesema wale wasee wawili. So hao ndio wangekuwa tungeshikwa wote kuje tuulizwe wajue kulienda aje. Una understand? Sasa mimi nilikuja tu nika baadaye. Nikamwambia it's okay. Unajua hizi katalia kwa mtu. Na maybe nikaona ilikuwa God's time pia ni move. Unaelewa? Unajua God anaweza kutoa mahali na way uone ni kama unaumia but uko sawa.
By the way.
Mimi nikaenda home. Nikamwambia mama, unajua vile what? Sasa hivi sina job, tuko na watu wengi. Unaelewa? Unajua hawa watu hii bro alikuwa amedivorce na wife na yeye ako ndani.
Na yeye ameshikwa.
Na sasa mimi unajua alikuwa na two cases. Alienda kwa kina dem, kuna dem alikuwa na side kina wakazaa naye. Kuzaa na yeye, so alienda akadamage huko, wakamfunga miaka 3 za kwanza. Unasikia?
We?
So responsibilities ni kwangu. Hakuna mtu mwenye anataka care.
Yeah.
Unaona, mimi ndio jukumu, mimi ndio baba, ndio the same time.
Hawezi wacha watoto wa brother yako waumie.
So mimi tukaenda tukatoka hapo, nikaambia mama, siwezi kaa huko Nairobi. Na feel kama siko poa. What do we do? Mimi nikaenda nikaangalia ID yangu. Nikaangalia huku imeandikwa Hillary Mariga, nikaona picha yangu. Na huku nyuma nikaona sijui Sabati ya Mkingi huko nyumbani. So nikaona ai, so huku ndio place nafaa niende nianze life. Kumbe nikajua ai, kumbe ID, nyuma ya ID kuna kuanga na umuhimu wakati uko na shida.
Oh, China iko tofauti ama unasema nini?
ID siko na both side, kuna upande wa kichwa.
Iko na upande
Kumbe basi wewe hujapitia, wewe unapenda tu upande hii side ya.
ya kichwa.
Wewe unaona ID, unaona picha yako. Ukiangalia huko nyuma ba sasa nikajua sasa si Nairobi sina time.
Nyuma inakuanga location kwenye unatoka. Ehe.
Mahali penye tena nianzie maisha ni wa?
Ni nyumbani.
Nikamwambia mama, wewe uko na job kidogo. At least kama inaweza kusustain for some time, wewe baki juu tukikaa hapa hivi tutakubade.
We baki.
Watu hii inabidi wa. Na ukitaka kujua na tena yeye tu watu walikuwa wamaliza exam tu wanafunga next week.
So ukaenda na watoi.
Unaona vile God ana work. Mimi nikaenda home. Mama akanikaribisha, nikamwambia mom, yeah, nikamwambia mom, salt.
Leta hiyo salt.
Okay. Nikamwambia mom, na hapa hivi sasa ni mimi ndio kwa nami. Na the funny thing is, the sad thing is that naenda home sina do na mother alikuwa ameingiliwa amekata.
Unakumbuka wakati ule nilikupigia simu, ukaniambia hapo wakati ule nilikuwa town mahali.
Nakumbuka basi. Basi nikakwambia basi. Ulikuwa tao, na ulikuwa na shughuli tu fulani ilikuwa waka, nikakwambia siko home but niko home, siko tao lakini niko home. So from there kwenda home sina shilingi, sina anything. Unajua friends kila mtu amerun. So unajua huna job, hauna anything.
Yaani huko tu hakuna mwenye unaambia shida akusikie.
Sasa utaambia nani shida? Wewe unataka kuleta shida zako kwa watu. Ni wewe na Mungu wako na ID yako ndio kitu yenye niko nayo sasa hiyo that time.
Wewe ni Mungu wako.
Ule boss nikajaribu kumsikizia anipatie hata hiyo nini? Hiyo doza pesa yangu ya mwezi hata asinipatie service, unaona?
Hata pesa yako ilikuwa ni something.
Hakunipea. Nikaenda home.
We?
Nikaambia mama ni hivyo na nikaenda home. Na nikaambia sasa unajua watu hii pia. Nikaambia watu hii Ikabidi sasa tume shift life. Na thank God tule tulikuwa tunanielewa. Akaniambia ni sawa, tukaenda home. Tukaenda home nikamwambia mama mtasoma huko. Nikamwambia itakuwa sawa, tukaenda shosho. Na unajua hawa watu hii penye nilikuwa nakaa, shosho yao ni kama hapa na hapo kwa gate. Unaona mahali penye tulimeet the other time hapo. Sasa nilikuwa na feel like hawa watu hii juu shosho wako huku penye hapo huku itakuwa poa penye yani mama walitoka. In case kama nimelemewa wanaenda kwa shosho yao. Unajua shosho yao aliniambia nini? Yeye mambo na watoto wadogo ayu.
Hayuko.
Na yeye ndio mtu close karibu sana sasa mahali wa ushago. Kwanza yeye ndiye angenisaidia kwanza nikitafuta job akikaa kwa.
Eh. Eh?
Unajua mama yako wapi msee? Mama yako majuu. Lakini mama yako majuu na watoto mimi sasa mimi ndio kila kitu.
Mama yao na watoto unapambana nao.
Nilienda home. Nikaenda nikaongea na teacher kwa ile shule ya public, nikamwambia mazee, mimi niko hivi na hivi na nataka watoto wasome.
Eh, wasome.
Sina shilingi, sina job.
We, unaona life venye ina we.
Unaelewa? Na sina job. Savings madhe lazima aende OC. Home tunataka kukula.
What?
So zile kidogo kidogo nilikuwa na ng'ombe home, nikakuja nilikuwa na ng'ombe na nilikuwa na kuku.
Eh.
Nilikuwa na napenda ile tu kama ile wavi hii. Nilikuja nikaona huyu ile wavi hii na ana kuku.
Eh.
So unaona nikaanza kurelate hiyo kitu inaweza kuwa ni business idea.
Eh. Eh. Eh.
Nikakuwa nikaanza kufuga poultry. Nilikuwa na 100. 100 na ng'ombe ngapi? 5.
100 na ng'ombe tano.
Kuku 100, ng'ombe 5.
So ukakuwa tu hapo nyumbani
Niko tu hapo home sasa, hiyo ni shughuli tu, at least kuku ikitoa mayai, crate nini na nini, tuna survive.
unauza, at least unalipia watoto shule, mnakula kidogo.
Kidogo kidogo tu ya basi.
Eh.
Yaani ilikuwa tu kitu ya kutusustain. Mimi nikatoka hapo hivyo. So kuna siku nikaona simacha mama Nairobi, acha nikuje nimtembelee. Nikakuja nikakaa one week. Nakumbuka it was on Friday saa 5. Nikaona ai madha ananipigia.
Mama yako.
Madha hajai nipigia.
Eh.
Na kwanza ilikuwa kwanza tulikuwa niuze ng'ombe, kuna jamaa alikuwa anataka niwauzie ng'ombe. Nikamwambia madhe kama umeleta do ni sawa wewe kama nikuuza huu. So mimi nikadhani sasa either walikuja na wako nipata kwa phone. Hiyo saa 5 madhe unajua kitu ananiambia ng'ombe zimeenda.
Nani ameiba?
Saa 5. Sasa si mimi naambia hivyo ni kama sasa hiyo nikwambia ng'ombe zime.
Ng'ombe zimeenda.
Sasa mimi nikadhani sasa ni joke watafuata lakini 5, 5 of them.
So zilikuwa ngapi? Ng'ombe tano zikafunguliwa zikaenda.
5 of them. Nasikia zikaenda. Na mimi niko Nairobi na nakumbuka that day it was raining. Nikamwambia mama acha ni rush niende tao nione kama nitafika.
Nitafika.
Fika tao kuna gari. Unaona? Kufika home Saturday, on Saturday napata hizo 100 nini hizo kuku zenye zilikuwa 100 zimepewa sumu zile.
Na nani?
Zilikuwa na feeders hapo, zilikuwa na feed.
Na suko kwa compound ndani.
Ilikuwa kwa komba. But sasa unajua sasa feeder tulikuwa zina feed, tunawekea chakula kama hapo ile juu kuku za kienyeji lazima ziote jua ifanye mambo zake. Zote zitakuwa zimekufa.
Kai. Sasa si pressure ilikushika. Sasa utafanya nini?
Maisha imeanza fresh.
Ng'ombe zimeenda, kuku zimekufa.
Unaelewa? Juu mimi ndio mwanaume sasa nimebakia kwa hiyo boma, siwezi, na inabidi nikuwe strong for kids, nikuwe strong for mom.
Kai.
Mom sasa naye pressure imeshamaliza yeye amela. Nikamwambia God manze, hivi ndio umenikujia? No.
Kai.
Kama tena ndio kuanza upya, hii no, nimepoteza job, kila kitu, hakuna mtu mwenye napigia na shida.
Ng'ombe zimeenda, kuku zimekufa.
Ng'ombe zimeenda, sina kila kitu.
Uko na watoto.
Niko na watu wengi. Ukijaribu kupigia mama huyu nini, huyu mama hao watoto ana communicate na bro kwa prison, anamwambia vile ananitumianga pesa. Unaelewa?
Oh my goodness.
Nasikia ni vile yani ilikuwa depressed.
Challenges.
Yeah, ilikuwa challenge yani mpaka nafika point unaambia God, mbona ni happenie hivi? Mbona ikuwe nini? Ni mimi.
We?
Unaelewa? Hadi akaja nikajiuliza sasa ama hawa watu hii niwapeleke kwa shosho yao. Na nikakumbuka shosho yao alikuwa amesema ule wa Kiambu sasa. Akaniambia yeye watu hii mambo ya watu hii hapa.
Hapana, sitaki.
Elewa.
Nini yetu imeiva, sasa tuitoe.
Sukuma.
Toa hiyo pesa uweke hapo mboga, alafu leta hii ingine.
Okay. Kastori kameiva.
Eh, ni moto.
Waendelee kutusikia mimi hii mikono ya ushago imezoea kushika sufuria moto. Hii ndio inakutisha.
Sasa tuweke nini kwa moto alafu tuweke nyama.
So maisha imeanza tena upya. Sina anything, sina job.
Zero.
Leo ni one year, unajua sina job na sina anything. Watu hiyo wanafaa kuvaa. Watu hiyo wanafaa kula.
Wanafaa kukula.
Alafu sasa unajua huku Nairobi kidogo walikuwa wamezoea out, wamezoea kuswim kidogo. Ile tu yenye watu lazima waishi life poa. Unajua mimi niliwatake kama watu wangu. Ikafika point sasa unajua ile hata kama ule demo anakusaidia sana, inafika point pia na mimi nikakubali, ya ni ukweli anachoka, unaelewa?
Anatoka.
Juu pia watu kwa wana need, ana need kupay rent, unaona?
Ako na familia, ako na rent.
Unaona, so that's bond ikabidi imeanza kupungua. Nikakuja nikaambia mom, what I know, God ako na purpose. Kila kitu kitakamwe wako. Nikatoka hapo. Kuna tu job, kuna Kampuni fulani huko home inaitwa Kitigu Company Resources.
Leta mafuta iko hapo chini. Ehe.
Kitigu Company Resources. Sasa wanapiki watu kila Monday. Mimi nikasema, si mimi ni mwanaume, kila kitu naweza fanya. So unaenda pale job ndo nakwambia, wewe unaweza fanya. So unaona it's like unaona umekuwa ni kama brand. Wanakwambia wewe utafanya hii kazi ya nini ya mawe kweli? Nakwambia mimi sijakuja hiyo.
Leta iko kamwe.
Unaelewa? Kaka. Kuna ingine?
Nitolee, fanya tu itoe ni kama
You see sumu, si ndio? Ni chakula. Eh?
Songa nyuma, songa we.
Usinichome mtu wangu. Yaani kuja tena na
Nisikuchome tena nikuletee shida nyingine.
Jamaliza. Hiyo nyama unabakishia nani? Unaelewa? Ile mtu unajaribu kupigia ule mtu unajuanga ule mwenye unajua huyu mzee alikuanga mtu wangu anaweza nini aniokolea.
Nani huyo?
Sasa yaani unajaribu kupiga calls zingine wale watu wenye ulikuwa unajua tu umekuwa na watu prominent.
Yaani
Hiyo simu haishi kwani.
What?
But mimi na thank God, I really ulikuwa unanicheck on me unaniambia ila kaka kwa hivi unanitumia kakitu. Unaona? Mimi naweza kurate kabisa. Ulikuwa unaniambia iko aje mambo itakuwa sawa. So from there nikakuja, unajua madha yako na pressure, hata sina doo za kubuy dawa pressure. Shule watu hiyo wanakaa home.
So ukafanya aje?
Nikaenda huko nikajaribu. In the first day hivi nikapata job. Kitu fulani watu walikuwa wanalipwa saa 7. Mimi nikafanya first week. Unajua ilikuwa wana reshuffle watu kila every week. Mkifanya this week wengine wanafanya. The funny thing vile mimi nilienda hivi, mimi nikaambia nitakuwa nakuja daily.
Daily. Hiyo ni Mungu.
Ni God. Na kwenda hivyo nikakuwa nalipwa pia tofauti na hao wengine. Unaona?
Ona ni God, grace ya God.
Grace ya God. So from there nikaanza nikang'ang'ana, nikasema madha hapo na pressure. What do I do? Na pressure ni kitu unaweza control. Hii mambo kila saa madawa si poa. Nikaamua hata nimbaie kitu cha kwanza ng'ombe. Sasa nirudishe ng'ombe zake. Nikambaia ka ng'ombe hapo, nikang'ang'ana, nika struggle, nikang'ang'ana, nikanini. The next thing nikafikiria wacha nirudishe kuku. Kurudisha hizo poultry, kuku zikaanza kunipea mayai, mada nauza nini na nini pole pole pale na ile job nafanya to do. Nikanunua ng'ombe nyingine. Within 2 months nilikuwa nimerudisha hizo ng'ombe zote tano.
Amen.
Over 100,000. Nasikia?
High five. Ona grace ya God.
Nasikia? Over 500,000. Nikaambia madhe, kitu gani naweza jaribu? Nikajaribu tena pig farming. Nikaweka hapo nguruwe kidogo, nikaweka mbuzi na nikaweka kuku, nikaijengea vizuri. Nikamwambia mama, wapi kwa biashara. Ile pia kung'ang'ana, juwezi jua job. Unajua sasa nime learn from there.
Leta hizo kitunguu.
So job imekuwa tricky, unaona? Sasa siwezi itegemea place moja. So from there mimi nikaanza hiyo.
Ukaendelea tu hivyo.
Hata ukienda home wanajuanga tu ile Hilla wa ng'ombe. Hata ukikuja kuuliza home mtu atakwambia Hilla kama yuko na ng'ombe either anala.
Analala.
Unaona?
We?
Kila mtu aliniacha literally.
Leta hizo vitunguu pia.
Mama simeweka zote.
Niliweka wapi?
Uliweka zote ba.
Kitunguu imepotea.
Umeweka umechinja zote.
Ama tu kukatakata.
Hata ulikatakata za sukuma peke yake.
Niliweka zote.
Sasa tatu ingine.
Sorry, ilikuwa tamu mimi nikaweka vitunguu.
Haya uliweka zote unaona.
Angalia hapo, acha niangalie hapa chini kama nitapata ingine.
Yaani story imekuwa tamu. So Irene hivyo ndio ilikuwa.
Kitu kanaiva. Mautamu. Leo acha nikwambie, nataka kukupea ukule at least utoe tu stress. Ehe. So umekanunulia mama ng'ombe, ukamnunulia kuku, ukamnunua sijui nini.
Yeah. Yeah, sasa unajua nilijaribu tu kuona, yani nililearn from zile job za zenye nilipata nilipoteza
Hebu leta hiyo maji ya ugali tuweke.
before. Yani zile job nilipoteza kutoka Nairobi.
Weka.
So unajua lazima ulearn. Unaelewa? Umejaribu hapa na pale. Ile ndio yenye ulikuwa umeweka zimeisha, Mungu ameanza umeanza life fresh, unaelewa? Unajua I think niliona God aliamua kutoa zile vitu zote nianze upya.
Uanze upya. So for now sasa hii unafanya nini ushago?
Home hustle kipatikana nafanya, unaelewa?
But sasa unasaidia tu madhe hapo nyumbani.
Sisi madhe home, alafu unajua so madhe yako home peke yake. Though niko na ma siblings wako huku, so mi ndio nilivolunteer. Nikuja nikae na madhe. Juu madhe ako 70s. Unaona tulipoteza dad 2021. So siwezi feel like madhe pia. Unaona?
Akae kama yuko sawa.
Alafu na mimi home kwetu pia mimi sikuenjoy ile hiyo parental love. Nilisomea sikusomea Msoro, nilikwambia nilisomea Kitale kidogo. So at least sasa saa hivi niko home naona niko na madhe.
At least una feel tu.
Elewa eh. So sikuwa na feel, singe feel poa nimepoteza dad wakati sija enjoy kana dad na pia nipoteze mom wakati sijakaa na mom.
Alafu pia hapa watu walikuwa in place. So watu pia wasikie shosho ya Mong'aji. Unaelewa?
Acha nifunge hii inzi inakuja.
Afunga funga mlango kuja. So hivyo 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 ndio life imekuwa. Nang'ang'ana. Siwezi sema ati niko poa. But ile yeah.
So saa hii nauliza Hira, kwa saa hii ungependa kufanya job gani?
Unajua kitu moja kama mwanaume kwa hii life usiichagua job. Ile job inatokea mtu akikwambia ila nimekuofa hii job. Unaona? Mimi kwa advert kwa anything ukitaka kunificha kama sasa unaona vitu tunafanya. Unaona?
Sasa Hira amesema hata advert ya chapa hapo.
Kila kitu naua. Aya. Hata kama sina tinini.
So
Najua niko tuna mafollowers wangu wale chini ya maji hata kama ile sijafungua Insta.
Hira watu wanakupenda. Hira watu wanakupenda tu sana.
Najua ya. Ni favor ya God.
Ila hujafungua, unajua I think ulikuwa umefungua hiyo wakati Instagram sijui ulipotezea wapi simu, but ulikuwa umepick vizuri sana.
Nikata ya ni kweli ya. True, true ya.
So mimi ningependa tu kama kuna kazi hapo mtu ako nayo, Hira ndio huyu hapa.
Ndi
My dear, my dear hana job.
sweetheart tufanye, si ndio?
Sweetheart.
Hata akitupea hata advert ya kiberiti. Kwani kiberiti kuwasha tu na kusema ni mzuri ni shida?
So watu wa advert mnaona, eh?
Ah,
Na bado kuna mtu anaweza kuwa hapo kwa ofisi anaona tu hiyo ofisi, ama kuosha magari hapo kwa ofisi, bora tu mlipe tu kitu kenye atasaidia hapo kwa nini,
anything, yeah. Inakaga cha kupanguza bana, panguza. Mi unajua siwezi sema ati nataka job ile ati mzuri sana na si yangu. Unaelewa?
By the way, yani unaomba tu ile itakukujia.
Ile job yenyewe at least yenyewe naweza ona madheho, alafu pia niko na hawa watu niko nao kama 15 years. Unaona? 15 years na pia mimi nita need familia, nita need kukaa nao. Unaelewa? Na siwezi wadamp tu. Siwezi hata hawa watu hii wakae, unaelewa?
Guys, wacha nikwambie, mi nimefeel Hira. Unajua Hira tulikuwa tunakaa na yeye kitambo.
True, yeah.
Tumekaa na yeye miaka yoyote. Tumekaa almost 4 years kama sijakosea.
4 years. Yeah, 5.
4 years hata almost 5.
5, 5, uko 5.
So aki pia mimi nina feel vibaya kwa sababu Hira mimi pia nimetoka mbali.
Lazima. Mimi mwenyewe.
Hira wao watu ndio wanajua kwenye nimetoka.
True. Kweli.
Unajua saa hizi Hira by the way hana simu smartphone, ako na kabambe.
Ale kabambe tu tangu yani iliachana.
So of course ni kama hajajua pia Irene ametoka. Nimetoka mbali Hira.
Najua tumetoka hata siku kwa jacket.
Achana sasa na hapo. Kuna mahali nimekuja nikatoka mbali sana.
Na sasa ni sawa. Enyewe by the unajua kitu ilifanya pia ni kwenda kabambe, nilikuwa depressed kidogo.
Yeah.
Kwa sasa media na vile niko umache watu, unajua unajua unafika point unasema watu hii si wangu.
Na ukweli.
Unaelewa? Wacha ni wa unakuja unajiuliza what if wangekuwa ni mimi ndio hao watoto.
Yeah.
Unaona?
Imagine.
So ile love ya watu hii inabidi wajinyime vitu zingine wafanye.
So guys, bila kupoteza time, sitaki kusahau hii. Make sure Hira anapeana namba. Hira peana namba yako, watu wakupee kazi hapo nje.
Na kazi.
Na urudi Nairobi, kazi ya Nairobi, mtu asimrushe Masai Mara. Mtu asimrushe Turkana. Mtu amuite tu hapa Nairobi, at least tukue na Irene Nekesa31.
Nimekwambia basi hizi nakwambia hata si nimekwambia hata advert kikao.
Yes.
Sasa watu wanakujua.
Si ndizo tunataka.
Na itafanya hizi.
Unaona? Huyu ni mnoma, ni mnoma.
Influencer si bado.
So guys, wacha Hira wapee namba, mtu mwenye ako na job yoyote hapo, at least ulipe poa kidogo, tutengeneze kijana yetu atoke mahali kwenye yako, at least pia tukue tunacheka, anafurahisha pia huku nje sana.
True kabisa. Yeah. Kabisa.
So Hira peana tu namba ndio at least watu wakuwe wanaongea na wewe.
0794338911.
Rudia tena.
07943381.
Alafu leo ukuwe make sure una charge simu ikuwe full ndio isikose kukupata. Watu wasikose kukupata.
Mimi nakwaga on sasa kabambe ita.
Alafu watu wasipige simu useme, wewe ni nani? Eh? Wewe ni con man? So tumeshapeana namba yako, at least mtu mwenye ako na job akuitie.
Kweli kweli.
Unajua kuna watu wako na job poa sina.
True, yeah.
Na pia mtu kuna mtu mahali anakujua vizuri sana, amekujua tabia zako na anajua unafanya kazi poa.
Ayo wengi
Unapata mtu anakuitia job poa sana anakwambia ila kuja hapa unimanejie hizi nyumba zangu.
fit, yeah. Kabisa.
Alafu ukichapanga hapo advert na Irene Nekesa31.
Nitafanya, unaona? Mambo yako sinajua, lazima tufanye.
So, yani guys, wacha niwaambie, aki story nimefeel kama mzazi, lakini sina ile uwezo ya kumsaidia kwa sababu pia mimi mmenibeba hapa juu. So nikisema nibebe mwingine tutaanguka sisi wote. Wacha sasa tusapotiane tu, at least tushikilie kijana yetu, tuendelee hivyo hivyo.
Kabisa.
Tukiendelea bado tumewekelea hapa ugali yetu. Juu hata sasa hii pressure imenishashika juu niko na njaa. Tumeshapika nyama yetu hapa, soka kidogo hapa.
Kidogo angalia.
Nyama kastiu kameiva vizuri, kanyama kako neat, kako safi, Yako, alafu kasukuma pia ndio hii hapa. Hira, usijali, kitchen yangu ni kubwa sana, but next time ukikuja tu work hard, tujaribu tu, at least tujitume.
We are trying. Tunaja
Juu hii life si rahisi.
kabisa. Ni
At least tufike mahali kuna siku tutakuwa tumekaa mahali kwa kibandaski tukisema Mungu ametutoa mbali, tunatoa ushuhuda.
kweli. True.
Juu tumetoka mbali sana sana na ametutoa na pia atatusimamisha, si ati nini.
Na ni hata na ametutoa, si ati na bado anaendelea. Unaelewa haya?
Tukishaongea wanasemanga, hata Mungu anasemanga omba na utapewa, lakini pia omba pia ukiweka, hawezi omba ukiwa umekaa hapa useme Mungu atakungoja, atakupata hapo.
Kweli. Kabisa. Bidii, huwezi kaa tu hapo ati hata umekaa sana, si nakwambia yeah. Kabisa true.
So Hira ameshaomba na ameomba kwa imani, anajua mta accept aki kabisa.
Kila kitu kwa sawa. Yeah.
So tunapika tu ugali yetu. I think recipe ya nyama watu wako nayo hapo kwa YouTube. Make sure mmefanya nini, mume subscribe na pia mmeenda kuwatch video, na pia kuna video hapo mgeni yetu tumefanya na Hira akikuja.
Subscribe. Yeah, true.
At least watu wanasema ni bahati.
Simekwambia nimekaa kando na hizo mashida, si unaona sijachapa sana.
Ni venye tu mashida imemchapa, lakini sura na mwili na ruku bado hujapotea.
Iko lazima. Kila kitu iko tu sawa. Unajua, wacha nikwambie kitu moja kwa maisha. Ukikuwa down, usikubali kuwa down.
Yes.
Work hard. Unaelewa? The more usijinyime hata kama wewe saa hii umepitia.
Ujaribu tu. Alafu ukiwa chini ongea.
Ongea. Unajua wanasemanga problem half solved.
Ongea mtu akusikie.
The problem nini shared is half solved. Unaelewa? So at least once ukishia mtu anajua, unaona huwezi jifanya uko poa. Mimi ni mwanadamu, I can't be an island. Lazima, unaelewa? Kisha hiyo shida inakuwa.
Imagine ungekuwa na pesa Hira.
Pesa zitakaa.
Wewe na Bahati ungekuwa hivi.
Pesa zitakaa. Unaona lakini nataka next time huyo mwizi akikuja aone kumbe ningeacha tu jamaa baki na hizi vitu azidi kuwa hivyo, juu sasa atakuja aone mambo imekuwa different.
Yes, yeah, amen, amen.
Unaelewa? Yeah.
So tunataka tusonge ugali yetu, maji iko karibu. Hapo kuna unga hapa. Kwa hii ndoo, leta.
Kwa hiyo
Hiyo ndoo.
ai Mluya na ndoo unga imejaa.
Na nikwambie Hira kitu moja. Mimi yani Muluya sasa chumvi nayo umekosa.
Heri chumvi ishe kwa nyumba lakini unga ijae ndo.
Muluya vitu zenye anakuanga nazo kwa nyumba. Enda kwa chumvi, enda kwa unga, ndo sukari isikose, machani isikose. Yaani Muluya hata akipata bibi kama ako na hizo vitu, hata bibi anamheshimu. Anajua tu atapeleka mahari for grace.
Uko
Lakini ng'ombe yenyewe hakuna.
yaani unasema ukienda hospitali watu wakipima unga iko sawa, majani iko sawa kwa mwili.
Unga iko kila kitu kiko sawa. Muluya uko sawa. Hakuna kitu ingine, kitu tu inaumizanga Muluya mwanamke kwanza akuja apate ndoo yako haina unga, anarudi.
Iko hivyo.
Anasema hapa nitakufa.
No usitoboe zile nini tundu hii ya Monday, Tuesday.
Achatoboa, anakuambia babe, pika yenye inatutosha.
Kabisa.
Naye anapakia vizuri. Kwanza ukipata Muluya mwenye anakula chakula mingi sahani kama anakata 3/4, huyo mwanaume ni mwanaume kwa sababu ataenda kutafuta. Lakini ukipata mwanaume anapima kikombe, achana naye, toka mapema.
Kweli, yani yako na bidii.
So sisi tunapika ugali yetu Hira, na kawaida mimi sipikangi tu ugali ya kawaida, na kuanga na Raha Premium Kavakara.
Kweli. True.
Hiyo.
Maze hawa watu.
So hiyo stock ikiisha, kwa sababu sasa nikiendelea kuongeza unapata unga ina expire. Ndio maana sasa nimeweka hii.
True, yeah. True, yeah.
Ishaisha, ndio nimeweka ndoo ndani sasa. Ndio hii iishe chini ifike chini. So fungua hiyo ndoo tuanze kupika ugali. Mimi njaa niko nayo, chukua mwiko pale. Hira umesahau kupika.
Hebu nisome kwanza, unajua ni hii unga. Hii unga ni nimekaa. But by the last time niliona walivisit nyumbani. Ni hii unga iko quality, walitembea home na pia nilirecommend.
Ehe.
Hii unga, yani kama kuna unga best.
Walikuwa kwenu.
Walikuwa Vihiga mbali.
Kwenu.
Hata alikuwa na mabaraza, alikuwa baraza, Hiyo amekuwa nyumbani kaambia hii naye.
Ah, si nimeona Akothee. Ah! Yes. Raha Premium. Ndio hiyo.
Kabisa.
Sasa ndio kazi wanafaa kutupea ya kwanza. Hii kazi ndio wanafaa kutupea ya kwanza.
Tunajua kufanya hii mambo.
Watupee tutembeze Kibihi na Bungoma. Yaani Vihiga na Bungoma.
Hata kama kitu nyuma gari punda iko sawa. Hii unga tunatembeza hata na punda.
Na mkokoteni na baiskeli.
Na mkokoteni kila kitu. Watauza kwa lazima. Na kila mtu akule.
Sawa. Chukua hiyo mwiko. Ndio hiyo sasa ndio ugali yetu hii tunapiga manga unga. Usipoupima unga itakuwa mawe. So unaweka tu kidogo kidogo unakoroga. Angalau hii sufuria yangu ni moto. Kadogo tu.
Hatuwezi koroga kidogo tukunywe uji.
Unaweza kunywa hapana, wacha tukule ugali kwanza, uji baadaye.
Tukigojanga ugali hivi. Hiyo njaa pia tutaileta sasa.
Uji tutaiweka fermented tukunywe kesho.
Sawa.
Sasa hiyo unaona mboga venye zinacheka hapo kwa sufuria.
Na by the way wako na unga uji kweli?
Unga sijui, but sijaona, but tutawaambia watengeneze unga ya raha ya uchi.
We have to do it. Inafaa tu. Inafaa wafanye.
Juu wako na Raha Premium Kavakara, wako na Raha Premium ngano, wako na nini ingine, wako na Joy Max.
Na mtu mwingine nilikuwa nimevaa Joymax akasema sasa umevaa Joymax alafu Raha, hapana, ni brand yao.
Ni brand ya.
Ni brand moja.
Kampuni ni kubwa.
Kampuni ni moja na ni kubwa sana sana. Na pia wako na nini nyingine? Wako na t-shirt, wako na hood, chamba hizi, wako na aprons.
Yeah. Yeah.
Yeah. Ni mali safi.
Sasa next time wakituma yangu, don't forget kunipea. Juu kuingia kitchen sasa unaona naingia kitchen na suti ya.
Yes. Hata mimi mwenyewe ulinipea story mpaka sasa nikasahau kuchukua hata aproni.
Napiga duka.
But sawa, acha nikusaidie juu hapa. Hii sufuria ina slide.
Wacha ningojee kwa tumbo.
Rudisha unga kwa sababu hapa inasamwakika.
Unajua gasi ianguke lakini sufuria ya ugali na unga isimwagike.
Hapana. Afadhali kazi ianguke.
Niko soft.
Unaona? So usiweke ipite. So unaona venye iko hivyo imeshatosha.
Kabisa.
Hatuwezi pitisha hapo.
Kwanza alafu ni white.
Ni white kabisa. So unaisonga ikiwa tu mtoto hivyo, itakuwa ngumu na si ngumu, itakuwa keki, itakuwa yummy, itakuwa yani raha ya familia.
Soft ya.
Unaona?
Singekuwa unaniita kila siku kwako.
Hira, karibu. Nimekukaribisha, mlango iko wazi.
Ni ugali tu yani ukitoka hivi kidogo ukizunguka nje nimesha.
Umeshafanya mambo yako.
Na nilikuwa nakwambia weke uji, nakoroga uji nikingoja ugali. Unaona?
Hapana, hii sasa ndio kila kitu.
Kabisa.
Ukishamaliza hii, uchi utakunywa tu kesho ama utaamkia jioni tukikunywa tu hapo tuki enjoy.
Pole pole kweli.
Unaona venye inakaa soft?
Soft. Si nakwambia ni soft.
So guys, long story. Long story with the Hila Malika. Acha nikwambie, watu wanatokanga mbali na watu wanaweza unganisha mtu from place ingine to place ingine.
Ovihi. True. Ukweli. God alikuwa na reason yeah.
So unaona Hila anatoka Vihi, mimi natoka Bungoma, tukakuja tukakutana, tukakuja tukafanya kazi pamoja, saa hizi tena tumemeet tena.
Kabisa tu. Yeah.
So ni God, ni grace ya Mungu kutuweka pamoja na pia ni upendo.
Yeah. Naona kama ninge create chuki na wewe hata ungeikumbuka kuna mtu anaitwa.
So Gila angekuwa ananikombanisha nikamwambia hakuna kumpigia simu. Acha niwaambie kitu moja, watu wenye nimefanya nao kazi wote tuko tu pamoja. Unapata kuna Josephine, kuna Jane, tuko tu tunaongea, tunacheka.
Friends, tuko tu ka familia.
So ni nini mkosane? Hii dunia ni maua tu, inapita kila siku.
Kweli.
So tupendane tu, na pia hata kitabu cha Wafilipi kinasema furahini katika Bwana siku zote, na tena nasema furahini na upole wenu ujulikane kwa watu wote.
Zote.
Mtasema mama yao amesomea wapi Biblia? Huwa anasoma.
Utaanza kusanya sadaka.
Wanataka kukua Asha ama ni nani wanaitwanga nani?
Utakuwa wewe tu utakuwa, wewe ndio utakuwa ni main preacher alafu mimi nitakuwa tu nyuma yako deputy. Unajua kuna koga na mkubwa.
Unafanya sadaka, unajua kwenye inaenda.
Sasa kwa treasury mimi ndio niko hapo vibaya sana. Kila saa ukisema tu amen na mimi niko na kikapu ya sadaka.
Guys, kama huja subscribe hii video, wacha ugali hivi alafu tumalizie na nyinyi tukule pamoja.
Subscribe.
Weka hapa, acha nifunge hii mlango hizi zinaingia. Hizi zinanukia ugali. Sitaki tukule ugali yetu na inzi. So, tumeshamaliza. Imeiva.
Na najua kupika. Najua.
Unasema wewe hauwezi toroka kwako.
Ai, toka aje.
So tunaisima alafu tutoe ugali. Nakwambianga hii ugali.
Toa careful, heri uchomeke lakini ugali isianguke.
Ugali isianguke, shika. Shika hivi niweke hii sufuria.
Ngoja. Hey.
Ugali isianguke Hila. Unasikia venye inanukia? Unaona? Hata nimekuacha na mwiko.
Bwana, sasa.
Ila leta hizo mboga. Unajua ila nimekusema pole pole kwa kukusimamisha sana. So
Unajua mahali penye kitu inaiva?
hauwezi choka.
Especially kitu ya raha hii. Ai.
Si raha. Yaani mautamu ya Raha Premium.
Mautamu ya Raha Premium. I got you. Kitu ingine ni
Nataka kakijiko kako pale chini tupakulie greens.
Tena sasa mimi naye sipendi kutumwa wakati chakula imeiva.
Utapata kama imeisha nyumbani ulikuwa unatuma unakuta sahani iko empty.
Sahani iko empty. Ai. Sasa kitu bado inanisumbua.
Inakusumbuanga. Ila mimi niko na njaa. Nilikuwa nasikiliza story lakini
Uko vibaya.
but Hila, wacha nikwambie Mungu anakupenda.
My God. Sasa unaona ile mambo Mungu anafanya mambo yake.
Mungu anakupenda haki.
God na mambo yake.
Hila, hizi mboga tumepika tukule. Leo ni sherehe ni yako.
Kabisa, jaza jaza sahani.
Kula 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 baba. So, nitakuja ukae hapa karibu.
Sasa nikupe nini?
Hiyo meza yetu ni ndogo. Kuja ukae tu hapo.
Ai, na leo.
Alafu nilete kisu nikate ugali.
Na niende ninawe tu hapo kwa sink kama ni.
Sasa unanawa mara ngapi na umenawa ukianza kupika?
Bado unaendelea kunawa?
Wacha hata germs they are not aware.
Hata sijasikia.
Mimi niko sawa. Ai, mimi nilinawa hiyo mikono iko sawa. Sijashika kitu mbaya.
Ila long story, wacha tukule, wacha nikwambie siku njema unafikanga mahali hata kama unalia, hata wanasemanga wenye wako kwa matanga wanachekanga. So wacha tukule.
Wewe wanalia wakikula.
Hizi sita zitaisha tu.
Sasa hii.
Hiyo nyama nataka unionjee hiyo nyama uone hiyo recipe yenye nimetumia. Nyama tu. Ona tu venye kwanza ona tu venye inakaa kwa sahani.
Very soon.
Alafu hizo greens.
Ina slap.
Ugali ni moto, lazima ulete maji kupoesha na kitambaa hivi.
Heri nichome maji tatafutana nao baadaye. Mluya area
Naambianga watu waende recipe yangu ya YouTube waangalie hapo nimepika nyama, nimepika cabbage, nimepika everything.
nini na nini, eh? Mambo yako mazagazaga.
Yaani mtu kama amesubscribe, nikitumia tu video hivi anaipata.
Kabisa.
Naambianga watu hawataki kwenda kuwatch. Hii ukipigia mzee, kama wewe ni bibi umepigia mzee, hata hii hama nyumba yako.
Eh. Hata ukijiuliza nazaenda wapi?
Imagine hata kama ni wewe. Hata kama ni wewe umekuja kwa Irene Nekesa31.
Unazungukia tu hapo karibu na mlango. Akiweka sufuria kwa nini kwa gasi hivi pia uko.
Uko hapo. Guys, tunawapenda tu sana kwa kuvumilia, kwa kuangalia tumewatch, mmesikia my nani Hilary story. So guys, make sure mmesubscribe to my YouTube channel. Tuingie 100K. Imagine, so mwambie tu afike aki.
100,000 hatuko mbali.
Tuko mbali.
Tujikaze. Ndio tumejikaza hata sisi tuka.
Aki please. Ni nyinyi tumetegemea. Tu sisi tumesha subscribe, sasa tunashindwa sasa, hata hakuna venye tutafanya.
True.
So subscribe please.
Subscribe.
Nawapenda sana. Bye.
Bye.
Yeah.
Tamu na slap.
Ina slap.